Sheffield United anaongoza bao 2-0.
Yeah.
United wanakuja wanafanya comeback moja ya hatari na wanakuja wanaongeza bao la tatu, lakini kabla mchezo kuisha vijana wa Sheffield wanapachika bao la tatu.
Maana sana. Ndio.
Mchezo ulivyouona na timu ya United, kwanza kufanya comeback ni kitu ambacho unaweza kusema ni walionyesha ushujaa, lakini mpaka kuja kuruhusu bao la tatu na kuondoka mabao 3-3, shida ni nini kwa United?
Yeah. Unajua nashindwa kuelewa.
Au ni ile shida tunayosema kila siku? Maana sasa ishakuwa kama wimbo wa taifa
Shida ya Manchester United ni kwa sababu wako kwenye transition. Kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanakuwa wanapangwa ndani ya Manchester United ni wachezaji ambao huenda walitakiwa wawe timu ya tatu hivi kulingana na ukubwa wa Manchester United.
Kwamba timu C.
Yeah, ndio wachezaji ambao wanakuwa wanacheza ndani ya Manchester United. Baada ya Manchester United kutoka nyuma kwa goli mbili, wanakuja wanasawazisha, wanapata na goli la ushindi. Manchester ile akina Rio Ferdinand, Wayne Rooney, Nemanja Matic, wakina Veron wako uwanjani. Sitegemei kama timu kama Sheffield United wangepata tena fursa ya kurudi mchezoni na kusawazisha. Ni kwa sababu aina ya wachezaji hao haipo ndani ya Manchester United. Unaangalia sababu inayofanyika, anatoka Martial anaingia Tuanzebe. Kitu ambacho yani unaona kabisa anatoka mchezaji ambaye ana nafuu, anaingia mchezaji ambaye ana afadhali. Yaani unashindwa kuelewa ni timu ya aina gani. Lakini mwisho wa siku tunatakiwa kwa backup, kwa maana ya kuwapongeza Sheffield United walionyesha ukomavu, licha ya kwamba walionyesha kwamba wao ni Sheffield United baada ya kuruhusu zile goli mbili zirudi, ukilinganisha na aina ya timu ambayo walikuwa wanacheza Manchester United. Manchester United kwanza walijichelewesha wenyewe kwa sababu kuna wakati walikuwa wanalazimisha kukimbia pasipokuwa na mipango. Lakini baadaye baada ya mwalimu kulibaini hili akamwambia tulieni, possess mpira, na walipossess kwa kiwango kikubwa, kafikia hatua wanapata possession 70-30. Ndipo hapo walipopata room ya kuja kusawazisha zile goli mbili na kupata goli la ushindi na goli la kuongoza. Kwa hiyo Manchester United kama wangeendelea na utulivu ule ambao walikuwa nao wakati wakitafuta zile goli mbili za kusawazisha, walikuwa na uwezo wa kuondoka na wakiwa na ushindi. Lakini baada ya kupata goli la tatu walibadilika tena, wakarudi kucheza mpira kama wa wasiwasi hivi, wakarudi wakaja kuzuia, kitu ambacho ukisharudi kuzuia na maana umemkaribisha adui yako aje.
Umemkaribisha adui.
Na unaangalia hata mazingira ya goli lilivyopatikana, ilikuwa ni goli ambalo kama ilikuwa kuna kuforce hivi, ni kwa sababu idadi ya wachezaji ilikuwa ni kubwa pale ndani ya eneo la box la Manchester United. Kwa hiyo Manchester United kilichosababisha ile sare ni kwa sababu ukomavu miongoni mwa wachezaji wa Manchester United haukuwepo, hawakujua ni kitu gani ambacho wanaweza wakifanya, ingawa walikuwa na wachezaji wazuri. Maguire ni beki mzuri na Lindelof ni beki mzuri, lakini ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wana backup ni wachezaji ambao hawakuwa na exposure kuelewa ni kitu gani wafanyike kwa dakika chache zilizokuwa zimebaki.
Hiyo ni kwa upande wa United, lakini kwa upande wa msimamo wa United yuko nafasi ya 9 na pointi zake 17, yani ameongeza kale kamoja, na Sheffield yuko nafasi ya 6 pointi zake 18. Amemzidi pointi moja.
Yeah.
Haya, naona kama Sheffield inakuja kuwa timu ngumu Uingereza baada ya Southampton.
Wanaenda kuchukua nafasi ya nani? Wolverhampton.
Wolverhampton.
Yeah.
Haya, huo ni mchezo kati ya United na Sheffield ambao umepigwa siku ya jana, lakini michezo mingine hapa tuangalie sasa ile mikubwa mikubwa ili tuangalie tathmini yake. Siku ya Jumamosi mapema kabisa Mourinho ama Jose Mourinho rasmi anarejea uwanjani kama kocha wa Spurs na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya West Ham United. West Ham akiwa yuko nyumbani na anakiweka hatiani kibarua cha Manuel Pellegrini.
Pellegrini. Yeah.
Kwa timu ulivyoiona Spurs inamaanisha kwamba kile kipindi cha Spurs kusafa baada ya kuja Mourinho ndio kwamba kimekwisha ama
Kwanza Spurs bado ni ile ile kwa sababu wachezaji waliotumika ni wale wale, kilichobadilika ni benchi tu la ufundi ndicho kilichobadilika, lakini unaangalia uchezaji wao, kilichowasaidia Tottenham ni kwa sababu walikuwa wanacheza kwa spirit ya mwalimu mpya. Si kwamba kuna kitu kipya kilichoingia ndani ya Tottenham, lakini kilichoingia ni ile tu hamasa ya wachezaji kwamba tunacheza tukiwa na mwalimu mpya, tumuonyeshe kabisa tumempokea na tumeridhishwa na ujio wake. Walicheza kwa muda mwingi kwa kujituma, na unaangalia mchezaji ambaye alimuintroduce ambaye alikuwa hapati namba muda mwingi alikuwa ni Lucas Moura, ndio ambaye alimuintroduce na akafunga goli.
Lucas Moura, yes. Na akafunga bao.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake, lakini hatuwezi kusema moja kwa moja Mourinho ameshaonyesha impact ndani ya Tottenham. Ni mapema sana kuzungumza hicho kitu, ingawa naamini ataibadilisha kwa kiwango kikubwa sana.